Yaani hapa Chunga ni kwamba kumetokea moto mkubwa uliosababishwa na lori lililokuwa limepata ajali na kupinduka, ambapo baadhi ya watu walikuja kutoa betri katika gari ili waweze kuiba tu, lakini baadaye gari lile lilipuka na kuwaka moto. Watu waliokuwa jirani sasa, ambao pengine walikuwa wanataka kuchukua mafuta na wengine, kwa sababu baada ya kupinduka kuna mafuta yalimwagika. Kwa hiyo watu wenye pikipiki, bodaboda wengi wamekufa hapa, na wananchi wengine wa jirani na hapa eneo hili la Msamvu wamefariki kwa kuungua moto vibaya sana, ambapo sasa hivi miili ya watu inakusanywa na inapelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti huko, ambapo kwa kweli hakitatosha kwa sababu watu ni wengi ambao wamefariki hapa na wengine wamejeruhiwa na moto huu, ambao wamekuja kukinga mafuta, ambao wamekuja kufanya nini. Kwa hiyo watu hapa ndipo watu wamejaa kweli kweli, yani wamezunguka na wamehuzunika vibaya sana, kwa sababu ndugu zao wengi wamefariki hapa. Yani haijawahi kutokea Chunga, nikisimulia jambo hili, kwa sababu watu wameungua moto vibaya kabisa kabisa, na wengine wameteketea, bado wengine miili bado haijatolewa chini ya lori lililopinduka, na moto unaendelea kuwaka, ingawa zimamoto wanaendelea kuzima, lakini moto bado upo ambao umesababisha miili ya watu kuungua vibaya kabisa.
Ni eneo Monica la makazi ya watu au ni sehemu tu ya barabarani watu walikuwa bodaboda wamepaki tu pikipiki zao?
Hili ni eneo la watu ambao mara nyingi hapo ni karibu na Msamvu kabisa, stendi kama unavyojua, ni karibu na unavyojua Morogoro, ni karibu na stendi ya Msamvu. Kwa hiyo bodaboda wengi waliposikia lori limepinduka walikuja hapo kuzunguka ili kukinga mafuta, na wengine wakija kuangalia kushuhudia tukio hili. Kama unavyojua petroli imelipuka, basi moto umelipuka, watu ni maeneo ya makazi, watu wameungua. Na hapa ni eneo la maeneo ya watu wanaokaa jirani na hapa. Kwa hiyo watu ni wengi sana, hata hivi sasa watu wamejaa, lakini watu kwa kweli wana masikitiko makubwa. Zimamoto ndio kama hivyo unavyosikia magari yanaendelea kuzima moto huu ambao umelipuka kuanzia majira ya asubuhi hivi, kuanzia saa 1:30 hivi au saa 2 ndio moto ulipoanza na watu walipata majeraha kama haya. Hali halisi ndio ilivyo, miili inabebwa hapa, watu wanahangaika kila, yani ni kwa kweli ni jambo la kuhuzunisha sana, halijawahi kutokea.